Bwana, karibu katika kipindi chako kizuri sana, kipindi chako pendwa hiki cha Chamazi na Maendeleo. Na leo tulikuwa katika pitapita zetu, tukapita karibu na sehemu ambayo anaishi mmoja wa wadau wa maendeleo ndani ya kata yetu hii ya kata ya Kilungule, huku Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Yeah. Na tukawa tunahitaji kuzungumza naye machache kwa sababu ni mdau mkubwa. Ataenda kujitambulisha mwenyewe, nafikiri mnamfahamu. Si mwingine ni huyo hapa anaitwa Chacha Chogocho, na leo anaenda kutuambia yale machache juu ya maendeleo, hususan zaidi ya ndani ya kata anayoishi, kwa sababu ni mtu ambaye tunamuona anaweza kujitoa katika mambo mbalimbali. Amekuwa ni mdau mzuri sana wa maendeleo.
Au kuanzia hapa. Nimeanzia wakati ndani katika manispaa Temeke, nimekulia kwenye manispaa Temeke na nimeanza kushiriki ndani ya chama, kujenga chama katika kata ya Kurasini. Baada hapo nikawa diwani katika halmashauri ya Serengeti mkoa wa Mara, ambapo nimeshiriki sehemu tofauti tofauti katika kupambania na kuleta maendeleo katika halmashauri ya Serengeti, hususan katika kata yangu. Nimeweza kushiriki kujenga binafsi baadhi ya vitu ambavyo kwa mfano nilijenga wodi. Kwa upande wa chama nimeweza kujenga ofisi ya chama katika kata yangu. Unajua kule vijijini hakuna ofisi ofisi. Kwa hiyo mimi niliweza kufanya hivyo. Baada ya kuja hapa napo Kilungule nilikuta hawana ofisi ya kata, lakini kwa njia pekee naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Fella kwa kukubali na kutoa eneo kwa ajili ya ujenzi wa chama, na wengi tulichangia, lakini nikaikuta iko kwenye renta, ikawa ni vitu vya aibu. Nikaamua nami nimalizie katika ujenzi na nikafanya. Namshukuru sana katibu kata na baadhi ya wajumbe ambao walinisaidia sana. Vijana wangu walikuwa wakinipa moyo kwa karibu sana. Wakati huo sijawaza hata kama nitachukua udiwani au kugombea udiwani. Kina Magesa, Mohamed, Amani, Fofana na Mheshimiwa Fella pamoja, naendelea kumwombea Mwenyezi Mungu ampe nguvu ili naye ni sura na alama ambayo ameiweka ndani ya Kilungule. Nilimaliza ile ofisi na niliwaahidi baadhi za ofisi, nikaweza kuhakikisha kwa mzungu nilikuwa kuna kiofisi nikazimalizia, nikaweka paka kwenye renta, na kwa Mzasa nikapiga lipu, na vile vile nikaenda kwa Mwarabu nikamalizia jengo lao mpaka nikapaua. Leo tunaenda kumalizia kwa ajili ya ufunguzi. Na Maji Matitu napo nilianza chini, walikuwa hawana ofisi, lakini kumetokea labsha ambazo za watu sitoelewa, sitafahamu. Kwa hiyo imefikia pale, lakini napenda tu nimshukuru Mheshimiwa mbunge Bwana Chaurembo na kwa kusubutu na yeye kutoa mchango wake. Haya ndio tunaoyataka. Unapomuona mwenzako anafanya, basi na wewe si kusubiri uambiwe, na ujitokeze kuunga mkono yale. Ndio tunaoitaka hii Tanzania sasa hivi, sio kumfanyia mwenzako fitina ili ashindwe. Lakini nampongeza, yapo mengi na jimbo hili mengi hayana, tutaenda huko nako kuliko.